Kuhusu ndege, mimi nikamwambia hakuna ndege. Si aliwadanganya? Aliwadanganya kuhusu ndege, hajawadanganya. Kiko wapi? Leo anawadanganya bilioni hii, bilioni 2 mnafikiri kwa hapa. Mji wa Mombasa yuko tajiri anaitwa 001, ndio tajiri wa Mombasa nzima, na yeye hamtaki. 001 hamtaki. Kuna tajiri gani anamzidi 001 Mombasa? Nyinyi niwaulize mnakwenda Mombasa, nani tajiri anamzidi 001? Angeitwa na 001 ndio ungesema kweli bilioni 2 imetoka. Unaenda watu wamebomolewa, mtu anayekualika harusi amebomolewa nyumba yake. Nyumba yake imebomolewa, imejenga barabarani. Leo unaenda kumwambia atakupa bilioni 2, analeta wapi? Yule kalipwa hela kawaida. Sasa alidanganya juzi Kenya kalipwa milioni 400. Wakenya wenyewe wamesema muongo. Huyu mwenye show hawezi kulipa hiyo hela. Mwenyewe anachechemea. Wafikiri bilioni 2 mnafikiri kwa hapa?
Kwa kapewa bei gani DC?
Yule alakuli hali kaomba ile show, jamani nataka nirudishe mahusiano yangu na Wakenya. Wakamwambia ndugu yangu piga huwa garagaza tunakupa dola 10,000.
Ambayo ni shilingi ngapi?
Sasa dola 10,000 juu shilingi ngapi? Dola 10,000 si ndio hela ninalipwa mimi na Silent Ocean. Na Kilimanjaro Star Cargo kila nikienda China, nikienda Uturuki, nikienda Marekani, nikienda India, si ndio hela wanaonipa. Sasa mimi na yeye tuna tofauti gani? Anaishi kwenye nyumba ya kupanga, mimi naishi kwangu. Oh, ana nyumba 84. Nyumba 84 sio kwa hapa jamani. Ukisema nyumba 84 nenda Kigoma, mimi nina maboma kibao. Nenda Morogoro nina maboma kibao. Boma sio nyumba. Yaani mtu unakaa unakisema ana nyumba 64, mwanaume mwenzio unasema ana nyumba 60, wewe una nyumba ngapi? Wewe una boma unaishi wewe unaishi kwenye nyumba kama jela, mnakaa mpo 164. Unapanda unasubiri foleni, unashuka unapanda, mpo 164. Unasema najenga nyumba, nyumba yangu itakuwa kubwa. Nyumba ni kumaliza, nyumba sio boma. Mimi nina maboma 9, nyingine hapo Bunju kule kwa Mbowe, ambaye ndugu yenu Msukanywele anasema hii ni Bunju, ile ni Pwani. Sisi mwenyewe na kiwanja kule Pwani kinasoma. Na boma limekaa. Umeona nimelitangaza? Boma sio nyumba. Boma sio nyumba, ajenge nyumba kama mwanaume kweli. Ajenge.
Lakini kasema ikiisha na mwaka.
Sasa nyumba ikiisha hilo ni neno, wakati ujao. Wewe ulisoma Kiswahili, kiima na kiarifu. Nyumba ikiisha nyumba, kiima ikiisha kiarifu. Sasa ndio nini? Tena ni kitenzi kishirikishi. Sasa unaleta habari hizo ndugu yangu. Wewe Kiswahili si umesoma? Ambao sio sentensi kamili hiyo. Nyumba ikiisha nyumba, kiima ikiisha kiarifu. Leo hiyo.
Lakini anachodai hizo zote,
Sasa leo ndugu yangu ikitokea vita
anadai hizo zote ni chuki kwa sababu ana tuzo mbili.
sio chuki. Sasa ni ngoja nimnunie na kitu gani? Ana kitu gani cha kunizidi?
Tuzo mbili anasema. Amechukua tuzo mbili.
Tuzo kwa hapa, tuzo za kupeana. Tuzo kwa hapa. Mimi naangalia makampuni ninayofanya nayo kazi makubwa ambayo yanalipa kodi. Wewe unafanya kazi kwenye makampuni yalipi kodi? Utasema mimi natoa tuzo. Si wahuni tu. Mimi nalipa, ndio maana serikali, State House, President, mama ananitambua. Aliwahi kutambuliwa na mama? Ni fitina na wivu. Rais anatambua brand ya Mwijaku akikaja anasema nimemuona mwanangu pale Kibuteni anavusha magari. Yeye alimuona wapi? Kwenye kamari. Mama hawezi kudili na wewe.
Na una picha na mama DC.
Nini?
Una picha na mama kabisa.
Sasa hiyo unauliza tarabu Pemba ndugu yangu. Mama anaangalia watu wa kuwa nao karibu na mama anaangalia watu wa kuwatenga. Huwezi kuwa mcheza kamari mama akaa karibu na wewe. Hii nchi sio ya wacheza kamari. Unataka ajaribie siri yake mama. Na hatokubali kuwa karibu na serikali, nimwambie. Wacheza kamari huwezi kuona karibu na serikali. Huo ni mpango mahsusi wa nchi zinazoendelea kama Tanzania. Kwa hiyo nimwambie tu akae atulie, mimi nachonga barabara. I'm leading this game. Naiendesha. Sasa hizi nimetoka Dodoma. Nimetoka Dodoma, nimekwenda asubuhi ku close deal, nimefunga deal papa hapa. Mmeona picha kwenye ukurasa wangu na Wachina wale. Mnajua wanajenga nini? Tunaunganisha sasa. Da to Dodoma, kuna kitu kinakuja. Nimekatiwa tiketi, nimekwenda kupiga deal, nimerudi saizi, nimemwahi ndugu yangu Makonde. Tukutane asubutu yake.
Asija akasema kakupa wewe hilo dili.
Anaweza kwanza kuongea hata Kiingereza chenyewe. Wewe vipi? Deal sio kwa hapa. Unauliza Taarabu Pemba, ni Mwijaku huyu hapa yuko mbele yako hapa. Situlii, nimelala nyumbani mara moja tu toka mwezi umeanza. Mara moja nipo huku, nipo huku, nipo huku. Na Januari. Kwa nini sikubali? Natafuta naingiza mela. Januari mshindo unakuja. Naanza China, nadokea ndugu yangu Zambia hapa. Naanza China na kwenda Zambia, naenda kufanya nini? Naenda kufanya vitu viwili, uwekezaji anapoishi Chama na uwekezaji mwingine wa hoteli mkubwa Zambia nakuja. Umekuja na kampuni gani? Kaeni mkawakula. Mimi siongei ongei kama bumbuazi, naongea kwa fact.
Simba kashinda tano DC.
Unauliza Taarabu Pemba tena, ndugu zangu waandishi wa habari, asanteni sana. Simba kushinda ni sawa sawa 22 chini ya 3 au 3.14. Lazima uitumie kwenye mtihani. Uongo kweli? Kwa tiketi mtanirudishia. Nimekimbia hatari, sikutegemea kiukweli, sikutegemea. Nimemkuta tajiri. Ndugu waandishi, tuko tayari? Kwanza niwapongeze Smart Jeans kwa kuona opportunity kwenye hili tukio. Moja kati ya show ambayo itakwenda kufungua mwaka wa 2025 ni Nangwanda. Na mmeona pale nimemwambia Harmonize, tumeshachoka mambo ya kuficha. Hii show ikawe show ya kuhitimisha na kuufungua mwaka, lakini kuhitimisha makando kando yote watu wanasema mara amerudiana, hawajarudiana, wamoja a a. Kwa hiyo show ya Nangwanda, Nangwanda sijaona Nangwanda mpaka kuchere show. Na wakati Smart Jeans visungura tutakuwa navyo zaidi ya 100.
Nimeambiwa zaidi ya 2000 tutakuwa navyo pale. Kwa hiyo mtu una enjoy, unamwona shemeji yako pale na sasa hivi yuko gym. Nimeambiwa yuko gym. Na akiwa gym mnamjua yule. Akiwa gym mnamjua. Kwa hiyo niwakumbushe ndugu zanguni, tarehe 1 mimi mwenyewe binafsi na wenzetu wa Smart Jeans tutakuwepo Nangwanda sijaona. Mimi nitakuwepo pale tarehe 28. Nimemwambia Harmonize pale. Sasa hizi nilikuwa Dodoma nikasema lazima niwahi nije kwanza kuzungumza na Watanzania. Nitakuwepo pale tarehe 28, 29, 30, tarehe 31 wanapotupa ile stage tunaipokea kwa pamoja, tuna test sound. Pwa pwa vimulimuli sound ipo nzuri. Tarehe 1 tunapiga show. Kwa hiyo hii ni wakati wenu wa kazi wa Nangwanda, lakini sio Nangwanda, watu wa Rufiji, Ikwiriri, Itebe, sijui Itete, Utete, lakini watu wa Mbagala, wote tunaweza tukaenda tukaandika historia kwa pamoja, kwa sababu siku hiyo niwakumbusha ndugu zangu, hizi mwete za kutosha, kwa sababu shemeji atakapopanda juu unamjua mwana mazoezi yule. Na nimemwambia pale Harmonize mbele yako kuwa anakwenda kumtaja shemeji yetu. Wanahangaika na mazoezi leo, mazoezi wanajificha ficha tu, mara kaja kaingia huku, mara ikaingia huku, wanajificha ficha. Mapenzi ya kujificha ficha yamepitwa na wakati. Waeke wazi, mtu mwanamke wa kwako, mazoezi yenu mlikubaliana wenyewe kurudiana, mnaogopa kujiachia. Sasa uzuri nimependa Harmonize anakwenda kujiachia kwenye umma wa nyumbani pale. Zaidi ya watu 100,000 wanakaa kwenye stage ya Nangwanda pale. Anamtambulisha Kajala huyo mama, Kajala huyo mama, Kajala huyo mama, aya Kajala huyo mama. Na uzuri mwenyewe ametia simika, ameniambia pale amtaja au asimtaje. Simemsikia nyewe waandishi.
Amemkataa.
Anamtaja, anamkataa siku yenu, lakini lazima tukamtaje. Mimi nakwambieni. Na nimeshachoka, anavyoficha ficha mimi nishachoka. Tukutane Nangwanda na mimi ndo nitakayempandisha juu. Huyu anaficha ficha, si anataka exclusive. Nyie mumjue wasanii walivyo.
Anasema kukutuma juzi.
Hata kama hajanituma, kwani mimi nimetaka nitume? Mimi nataka amtambulishe mwanamke. Sihitaji kutumwa mimi kwenye maisha yangu. Yaani kwenye maisha mimi nisubiri nitume na kuona unavyozinizini pembeni nikae nikusubiri kutume. Mimi nimeshaamua, atake asitake tunataka pale awepo juu ya stage.
Na amekiri kwa hawezi kurudiana na ex wake.
Anauliana naye kidole cha hapa. Kama mtoto tu huyu hapa anaanza kuhangaika naye, anauliana naye. Unafikiri ni mfupa, ni sawa sawa mkate kwenye chai. Anarukaruka tu anatafuta exclusive. Anarukaruka tu kama mahindi ya bisi. Unajua mahindi ya bisi anafikia anapikwa. Yanarukaruka mkini mwisho wa siku anaiva. Mtu unakaa unatafuta, lazima amtambulishe. Ana mwanamke gani sasa hizi?
Sema kaumia mtu kupigwa siku hiyo. Amesema angekuwepo angetisha sana.
Kweli kaumia. Si yule nani mtoto mwana haramu kupigwa. Kweli. Mtoto haramu kapigwa vibaya kaumia. Wewe mtu unapigwa mpaka unajamba. Usifanye mchezo. Lakini kikubwa nimwambie pia, nitumie fursa hii kumwambia Juma Lokole amtafute Sheikh Mazinga muombe radhi. Yule shehe akipiga goti amepotea. Asije kapata ajali tukampoteza au mwaka asiuone. Amuombe radhi kwa nafsi yake. Hii nimeweka utani pembeni. Amuombe radhi, amekosea sana kiukweli. Kwa sababu tulikuwa kwenye jambo muhimu, yeye anakuja kuleta utoto. Na shehe amechukia, mashehe wa Dar es Salaam nimesikia wamechukia wote. Sasa wakikaa pamoja wakipiga kunuti sana kwa sehemu mbaya. Amuombe radhi, atafute muda wake amfate. Amfate.